Tunajua adha ambayo wanapata wastaafu wetu. Sote tunajua kikokotoo bado ni janga, na hii haijaisha mpaka iishe. 50% wachukue mafao kwa mkupuo, mkaleta 33. Bado kuna manunguniko ya watumishi. Nikiwaonyesha meseji zangu za maskari, za walimu, za manesi, za madaktari, shida. Mtu anastaafu anapewa milioni 17, hajajenga. Tunajua mtumishi wa umma anafanya kazi kwenye mazingira gani. Kuteleza si kuanguka. Turudi tukae, tuwasikilize. Hizi ni pesa zao, serikali inaweka. Wapeni mafao kwa mkupuo kwa asilimia 50, hiyo nyingine muwape kidogo kidogo. Yale mafao ya mkupuo ndiyo yanayowasaidia, si hiki ambacho mnawapa kila mwezi. Wakiweka misingi, haya maisha mengine yatakuwa ya kawaida. Na tulisema hapa tangu mnabadilisha sheria, mnasema mnabadilisha sheria ili kuwe kuna manufaa, lakini tulikuwa tunajua, mlikuwa mnajua mifuko inakufa na mkufanya tathmini, mkaenda mkaunga tu huko huko, madhara yake ndiyo haya. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, leo mifuko yetu ina shida. Mimi nazungumzia mfuko mmoja tu hapa unaohusu watumishi wa serikali wa PSSSF. Sheria ya mifuko ya hifadhi ya jamii, ukwasi unatakiwa uwe asilimia 40. Kila ripoti ya CAG ya kila mwaka inaonyesha ukwasi asilimia 20. Kwa sababu gani? Serikali mnachukua hela kwenye mifuko, mnaenda kuwekeza, hamlipi. Wakati tunapitisha bajeti hapa 2020/21, mlilipa kwa non-cash bond trilioni 2.1, mkasema mwaka ujao wa fedha mnalipa trilioni 2.4, mpaka leo hamjalipa. Sasa hii mifuko itawezaje kuwa stable? Na Mheshimiwa Naibu Spika, nakupa mfano. Naanza tu kwenye takwimu za mwaka Juni 2020. Michango ya wanachama kwenye mfuko ilikuwa bilioni 1 na milioni 364. Mahitaji ya mafao ilikuwa bilioni 1 na 554. Niongeza walioenda kuchukua kwenye vyanzo vingine milioni 190. Sasa kwenye hiyo niongeza wameenda kuchukua kwenye, yani hapo wamejikusanya kwenye investment zao kwa mwaka PSSSF milioni 400 na haya. Nakuja mwaka Juni ulioishia 22, michango ya wanachama bilioni 1.5, milioni 1 na 526. Mahitaji ya mafao bilioni 1 697. Pungufu walioenda kuongeza ni milioni 171 kwa mwaka huo. Ukiangalia investment return yao ni milioni 587. Sasa wakitoa hapo wanabaki na nini kwa mwaka? Yani wameangalia waliko invest kule ni milioni 500, alafu sasa wapunguze milioni 177. Mfuko ambao serikali inaenda kukopa haiwalipi, inaenda kuinvest maeneo mbalimbali. Nzuri, ndio hatukatai kuinvest. PSSSF kwenye huko Mkulanzi ambako wanasema wamezalisha tani sijui 50 za sukari, wamewekeza asilimia 96, lakini kwa miaka 4 wamepata hasara bilioni 11. Hawa watu ambao investment income yao kwa mwaka milioni 500. Ukienda kiwanda cha ngozi wameinvest mtaji asilimia 86, wamepata hasara kwa miaka 4 mfululizo bilioni 4.5. Sasa mnachukuaje hela za wanachama Mnaenda kupeleka sehemu ambayo inapata hasara. Inaonekana mlikuwa hamjafanya tathmini ya kina kuhusiana na investment kwenye eneo hili. Wastaafu hizi hela ni zao, hizi pesa ni zao, hatukatai kuchukua kuwekeza. Lipeni basi madeni tuone basi huko hata kwenye mshiko wao kwa mwaka unaeleweka. Sasa mnakomba mabilioni afu wenyewe wanabaki na milioni 500. Jamani, kweli? Hata ukitaka kulipa wastaafu ni shida. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, nije nizungumzie swala la madawa ya kulevya. Na mimi nasemaga kila siku na mdogo wangu ameathirika na yuko soba ya Bagamoyo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.